Hizi kelele ambazo unazisikia bwana ni Queen Darleen anaongea kuhusiana na kumposti mume wake, watu wanalaumu nini. Kipindi hicho hana mume, watu walikuwa wanamdisi, si ndio? Sasa hivi kapata mume, kashaolewa, bado watu wanaendelea kumdisi. Sasa wanataka nini?
Sijui hata alichokuwa anataka kitu gani, mimi siwaelewi. Kila mtu anaongea, si mimi namposti mume wangu ndio lazima nimposti, sio kwangu. Kwani kinachowauma wao kitu gani? Na wao watafute waume zao wa nje, au sio? Unasemaje mdogo wangu?
Ai, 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 ai.
Nimepata mume, namshukuru Mungu. Kila mtu anajinadi na alichokuwa nacho. Unanielewa sijui. Kwa hiyo sasa muda wangu ukifika mwenyewe nikisema saa hizi inatosha kuto kumposti mume wangu, nitaacha kumposti. Na ndio.
Wakasema jike dume tukakubali. Wakasema jike dume tumekubali. Aolewi tumekubali.
Ndio.
Mbaya tumekubali.
Ndio.
Hapa kiwanja tumekubali. Aolewi ana jina tumekubali. Anabeba na WCB tumekubali.
Ndio.
Sasa mnataka nini? Kaolewa bado hamjakubali?
Hajui kuimba.
Tumekubali.
Tumekubali. Vyote tumekubali.
Mnataka nini? Leo kaolewa kanunuliwa gorofa, leo inauma.
Lakini sasa hivi nimeolewa. Nimeolewa, kila mtu analalamika, kila mtu anasema si unaposti sana, si unafanya nini?
Usilalamike, ni mwanaume wake akitaka kimposti masaa 28 ni wa kwake halali.
Na alafu niliwa promise kabisa kwamba nikishaolewa ndo mume wangu mtamjua, mpenzi wangu mtamjua, nitamposti mpaka mtanikimbia.
Ai, ai, ai. Sasa
Nadhani mnanikimbia. Jamani, naombeni mniache.
Ngoja kwanza. By the way, ndoa bado mbichi sana.
wache kidogo jamani, joto
Tunaenda Kigoma.
mbichi hiyo kwenu.
Baba yupo pembeni?
Nini?
Asiwepo kwa nini?
Yupo?
Sijui mimi.
Hujui nini tena?
Atajibu Amba.
Kwa nini asiwepo?
Oya, oya, unazuia.
Baba hapandi toroli, yuko vizuri. Baba hapandi toroli, afu yuko vizuri.
Kwa kachukua mwewe. Kachukua mwewe.
Unajuaje? Yaani baba yuko vizuri, achukui mwewe.
Sasa mbona unamtetea sana Queen? Wewe vipi?
Kwani simtetee?
Ananijua vizuri, anajua vizuri.
Najua. Najua aso zote, baba anaelewa. Sema wanafiki tu wanachukulia eti kwamba hapendwi mke wa pili, mke wa pili, mbona hujaolewa hata mke wa tatu? Hatujaona hata kipete hujavalishwa. Unaongea nini? Jike dume kapendwa kaolewa. Haya, wewe mwenzangu vipi? Mzuri, sexy, high heels masaa 24. So jike dume, mbona hujaolewa?
Wewe kinachokukera ni nini hapo?
Nani sijaolewa? Mimi muda kuolewa bado. Mimi mwenyewe na aso hapa.
Amba akijisikia kuolewa, Amba akijisikia kuolewa anaolewa.
Mimi mwenyewe natafuta ndoa.
Sema yeye mwenyewe tu kuna vitu anatakiwa apunguze kidogo na anajua.
Ai, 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 ai.
Mwambie sasa hivi ni vitu gani?
Anajua.
Mwambie vitu gani? Sasa mwambie viwili, tuvitaje viwili.
Anajua kila siku naongea naye.
Punguza nini?
Kila siku naongea naye.
Vitu ambavyo unataka kupunguza ili uolewe.
Anatakiwa apunguze kwanza lile shape lake. Ana shape sana. Unajua wengi wanahofia kwamba kuimiliki hii shape.
Hebu niache kwanza nigeukie huko kiongee. Nipunguze nini?
Wanahofia kwamba hii shape wakimuoa watu wengine watakuwa wanamtamani. Kwa hiyo sasa wanajaribu, kila mwanaume wake anajaribu kumwambia usigeuke sasa huko. Yaani kila wanaume zake wanajaribu kumwambia kwamba apunguze shape.
Naona wamekuja wote.
Sasa na yeye anasema hawezi mazoezi. Kama mliona alikuwa anaposti wiki mbili, si mimi nimeingia gym na yeye akaanza, akashindwa kuendelea kufanya gym. Yule mwanaume kama mimi siwezi kuwa na wewe, tunatembea barabarani watu wote wanakuangalia, mimi nasikia wivu.
Tipwa tipwa.
Yes. Kwa hiyo hilo ndio tatizo lake, anatakiwa kupunguza shape. Hataki kupunguza shape.
Hilo ni la kwanza.
Hilo la kwanza.
Nenda la pili.
La pili.
La pili anatakiwa yeye aache kuongea. Unamwona hivyo anavyoongea hivi?
Napenda kuaso.
Anapenda kuhaso.
Napenda kutafuta hela.
Jamani, mmemzuia kamera huko jamani.
Yaani yeye mume wake anamwambia
Haonekani.
Kamera zimekuwa nyingi jamani, jamani mimi ni Diamond au?
atulie. Mume wake anamwambia atulie. Aachane na mziki. Hilo ndo alichogombana naye.
Ah, wewe mziki ni aje?
Mziki amesema hawezi kuacha. Kwa hivyo hilo ndo tatizo.
Na mziki naenda wapi? Tazalilika mjini.
Amesema hawezi kuacha mziki.
Hilo ni la pili.
La pili basi.
La tatu.
Sasa ngoja kwanza, umetaja la pili. Amesema viwili, na mimi namuulizia swali hapo kwenye hivyo vitu viwili. Yeye ameolewa na bado anaendelea kufanya mziki. Sawa, alafu yeye anamshauri mwenzake aache mziki ili aolewe.
Sio kwamba mimi namshauri. Mtu anayetaka kumuoa huyu. Alafu usinifanye nikataja hadi jina. Mtu anataka kumuoa huyu. Mtu anataka kumuoa huyu. Unanielewa? Anataka apunguze shape. Anataka aache mziki.
Jamani kama taratibuni.
Unanielewa? Kwa hiyo sasa ni vitu ambavyo yeye hawezi kwa upande wake.
Kuviacha.
Mazoezi alijaribu kufanya na mimi mazoezi ndani ya wiki hiyo akashindwa. Mziki ndo hawezi kabisa.
Kabisa.
Kabisa, ni hawezi kuacha.
Kwa maana hiyo ndoa kwa Amber Lulu tufute kabisa.
Ikiwezekana futeni.
Yaani
Kwa mimi nataka nini?
Si hata
Kuolewa ili iweje? Mimi natafuta hela.
shusheni kidogo hivi basi hapo. Hapa hapo.
Jamani inatoka. Mimi natafuta hela. Mimi najituma. Mimi ndiye ambaye sitegemei cha mtu. Kwa hiyo bwana ukija kuniambia niache mziki wakati umenikuta kwenye bwana ukija kuniambia niache mziki wakati umenikuta kwenye mziki utanivuruga.
Okay.
Kwa mimi natafuta hela. Mimi mwenyewe naweza nikamweka huyo mwanaume, naweza nikamuoa mimi. Sio yeye kunioa mimi.
sasa atakuacha na punguza mdomo wako.
Sasa ngoja kwanza.
Kingine cha tatu, mdomo.
Ngoja. Ngoja.
Ana mdomo sana.
Na mimi nauliza kitu hapo hapo.
Tena akishapiga vyombo anamchamba tayari.
Sasa hapo hapo sasa wanawake ndio mnapokosea. Kwa nini mnatumia hii kauli kwamba mimi naweza kumuoa mwanaume? Ngoja nianze namba. Ngoja tulia.
Sikia nikwambie, kuna kauli ambayo inasemekanaga kwamba Lazima uolewe ile mtu fulani.
Ehe.
Au lazima eti mwanamke ndio kuna heshima ya ndoa, lakini kuna kipindi mimi mwenyewe natafuta. Mimi mwenyewe mjanja.
Mimi mwenyewe
Tunatakiwa
Kutafuta naweza.
hustler.
Mimi mwenyewe na aso.
kuruhusiwa, tunatakiwa kuruhusiwa.
Eh.
Yani wewe niruhusu nifanye ninachotaka, baba unaleta na mimi mama naleta.
Nakubali, mama. Ehe.
Yes.
Enzi za zamani hamna eti kwamba eti wewe ulete mimi nikusubiri. Mimi sina muda kusubiri, mimi nataka kuvaa nywele kali, makeup kali.
Hamna kuola. Sawa. Ehe. But hapo umefanyaje kwanza hapo?
Ushaelewa? Wewe unataka ujue nini kuhusu mimi? Hebu niache na interview mwisho.
Oya, twende kwako, twende kwako. Twende kwako kweli.
Mwacheni amba wangu jamani. Mbona mnamzakarataka?
Usiniache mambo yako. Wewe nijibu swali langu.
Hebu niacheni.
Hilo ambalo nimeuliza amba.
Mimi bwana hii nani ya kwenda hii sitaki.
Swali gani? Swali gani?
Ile amba nenda nenda huko.
Ah, sitaki.
Nenda nenda huko. Oya, mchukueni amba wanangu, ngoja nimalizie na Queen.
Swali gani?
Ili swali kwamba wanawake wengi sasa hivi wana ile kwamba mimi mwanaume namuoa. Mimi namuoa. Hii jeuri mnaipata wapi wanawake?
Usiseme jeuri unaipata wapi? Mimi ushawahi kunisikia naongea neno kama hilo?
Rafiki zako?
Kwa hiyo unani-include, usini-include katika hiyo kitu. Mimi sijui, na nafikiri mimi ni mwanamke bora sana na ndio maana mpaka nimeweza kuolewa pia.
Okay.
Yes, kwa sababu namtii mume wangu.
Sawa.
Anachokitaka ndicho anachokifanya. Yaani Darleen unayemuona nje na Darleen ambaye yuko ndani vitu viwili tofauti. Unanielewa? Kama hivyo ilivyo kawaida, mimi nikiwa ndani na mume wangu ni mwana Hawa. Lakini nikiwa sehemu kama hii hapa mimi Queen Darleen na uwezo kuongea chochote, naweza nikakutukana wewe, naweza nikafanya hivi, naweza unanielewa?
Naelewa unanitukana sana.
Kwa hiyo ndo iko hivyo.
Sio mara ya kwanza kunitukana. Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye machachali, naweza nikaruka huku, nikaruka kule, nikafanya hiki, nikafanya kile. Lakini nikiwa na mume wangu, pale nitakapomwita mume wangu naye kaniita mimi mke wake, basi pale mimi nakuwa ni mwana Hawa. Na
Unadhalilika
Sema Darleen
uwezi
kabisa.
tangia uolewe umekuwa star sana.
kunitegemea.
Amber Lulu huyo hapa.
Umeniona eh?
Tangia umeolewa umekuwa star, nyota inang'aa.
Ndio uone ndoa nzuri sasa, mdogo wangu ufanye sasa, acha yale mambo yako uolewe.
Umeona eh? Kweli.
Ndio.
Mambo gani?
Lakini mume wa mtu yule.
Una wazimu, mimi mnyama.
Wewe mnyama. Mdogo wake mnyama. Okay, sawa. Queen, mimi naomba tuongee kitu kimoja. Tunaenda Kigoma. Miaka 10 ya Diamond sio mchezo. Ukakutana na vitu vingi sana mnyama yule. Mpaka kujiita Simba. Mimi naamini jina la Simba amejipa baada ya kukutana na mbanga nyingi sana za watu hivyo, binadamu kama unavyojua watu kukunja sana. Tunaizungumziaje miaka 10 ya Diamond? Wewe umeanza mziki kabla ya Diamond. Wewe una zaidi ya miaka 10. Maisha ambayo ulianza mziki wakati Diamond hajaingia kwenye tasnia, maisha ambayo Diamond kaingia kwenye tasnia, nahisi wewe uko pande mbili. Sawa, Diamond kawapiga hatua wasanii wengi sana kwenye maendeleo na nani na nani. Wewe embu compare hao maisha na haya ya sasa hivi ya Diamond.
Kikompea kivipi yani?
Yaani kwenye hustler zile uhaso, kwanza tuzungumzie miaka 10 ya Diamond, alafu nahisi mingine yatafuata.
Kwanza kabisa ni kitu ambacho kila mtu alikuwa anatamani baada ya kusema kwamba miaka 10 yake na lazima afanye kitu. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anatamani kujua itafanyikaje, itakuwaje. Vilipangwa vitu vingi sana kufanyika, lakini dakika mwisho ndo mwenyewe akaamua ifanyike nyumbani. Unanielewa? Lakini alikuwa na uwezo wa kufanya sehemu kubwa yoyote na ikaeka kiingilio cha kiasi chochote alichokuwa anakitaka na watu wakalipa wakaja kuangalia show. Kwa hiyo hiyo ni jinsi gani ni mtu ambaye anajua jinsi ya kulipa fadhila kwa wananchi, kwa sababu hata angeweka sehemu labda kama Dar es Salaam au labda Arusha, then akafanya na kiingilio, kuna watu wengine pia angewakosa. Unanielewa sijui. Kwa hiyo kama mwenye kuhitaji yule anaweza kabisa kwamba mimi nampenda Diamond kweli na niko naye miaka yote 10, ana uwezo pia mwenyewe pia akakata tiketi ama akapanda ndege, akapanda usafiri wowote kufika Kigoma kuja kujumuika na sisi pamoja. Yes.
Okay, sawa. Tukiuzungumzia mziki wa Bongo Flava ni mziki ambao sasa unakuwa kwa kiasi kikubwa sana. Diamond ameamua kuungana na wasanii ambao yeye anahisi ni ndugu zake na nini. Lakini tukizungumzia pale pale kwenye mziki wa Diamond, sawa? Mafanikio ambayo Diamond anaendelea kuyapata sasa hivi, unahisi ni juhudi tu?
Of course, ni juhudi. Unafikiri ni nini? Juhudi, akili, kusikiliza ushauri wa kila mtu. Yes.
Wewe unachangia nini kwenye hii miaka 10? Mchango wako, mimi nataka kujua kwenye Diamond ni ndugu yako by the way. Mchango wako ni upi kwenye miaka 10 ya Diamond?
Siwezi kuelezea. Mchango wangu siwezi kuelezea.
Kidogo tu.
Siwezi kuelezea kwa sababu ni vitu vingi tunafanya. Tunashauriana vitu vingi mpaka WCB pia kufika hapa. Yaani siwezi kuelezea ni mchango gani.
Okay, sawa.
Ila tunashukuru Mungu kwamba mpaka sasa hivi anaendelea kuwa juu na anaendelea kusimama. Hicho Ndio kikubwa tuendelee kumuomba Mungu.
Ah, mara mwisho tuliongea mimi na wewe nahisi tulizungumzia kuhusiana na msanii wa kike peke yake WCB, tukapiga story sana, lakini ulini promise kwamba 2019 haiwezi kupita. Mimi nakumbuka tulikuwa Iringa House Festival. Haiwezi kupita, msanii wa kike atakuwa tayari kashatambulizwa WCB. Na mimi nikaja kuongea na mshikaji mmoja wa WCB, msanii pale, akasema bwana, kama unajua zile story, mtoto wa mwisho kuzaliwa hataki mwingine azaliwe. Sasa inawezekana dada yetu bwana anakunja, hataki dada aje, yani roho yake ni kama korosho vile. Wewe unazungumziaje?
Hakuna, sio kweli, kwa sababu ni msanii tunaye sasa hivi almost karibia miaka 3 tunaenda naye. Kwa hiyo msanii yupo, nafikiri muda wake tu haujafika kutoka, kutokana ilitakiwa atoke, lakini kwamba kuna vitu vingi kama hivyo mlivyokuwa mnaona, tunafanya event nyingi, tunafanya vitu vingi. Huwezi kumtoa msanii mpya katika lebo afu huku mna festival. Huwezi kumtoa msanii mpya kwenye lebo huku mna miaka 10, unanielewa? Huwezi kumtoa msanii huku si kuna birthday ya Mama Dangote. Kwa hiyo mara sio harusi yangu japo ni ghafla na vitu kama hivyo.
Harusi yako.
Kwa hiyo sasa lazima ipatikane gap ya kuja kutoa watu, na watu ambao wanaojielewa kwa kufanya kazi hawezi kukurupuka kumtoa msanii wake ikiwa kuna vitu vingi mbele vinakuja katika kampuni.
Okay, sawa. Tumalize, waambie wana Kigoma tunaandaa nini? By the way ni bibi harusi. Nahisi mazoezi hatujafanya sana.
Kikubwa ni kujumuika kwa pamoja, tusherehekee kwa pamoja, huenda tuimbe, huenda tusiimbe, lakini na imani tutaimba kwa pamoja kwa sababu tunaofika pale wote ni tunasherehekea. Ataimba Diamond, tunaimba naye sisi wote kwa pamoja. Kwa hiyo ni wote tuwe na furaha, tuwe tuna amani, tumalize salama na kila mtu arudi nyumbani salama. Kigoma mbali.
Okay, sawa.
Sisi tunaenda mbali sana. Kwa hiyo tumuombe Mungu atujalie, kwa sababu kuna vitu vingi vinafanyika kwenye chiki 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 chiki, unanielewa? Kwa hiyo sasa Mungu atujalie tufike salama, tuwe na nguvu yetu hii tunaondoka nayo hapa mpaka kufika kule, na turudi pia salama vile vile.
Ai.
Amen.